Panya huyo.
Ndio.
Haya, na hela nataka supu. Anataka supu. Haya, nenda. Mwingine.
Sasa tupe hela yetu. Tupe hela yetu sasa, maana sisi tunaenda kuonekana mbali.
Mimi sijakula.
Yaani nataka hela yangu.
Sasa bwana, inabidi tugawane basi. Sasa mimi sijakula no.
Nyenje Manga. Kama kawaida, Mwananyenje Manga naendelea kwa Uswahilini bwana, na leo nimebahatika kufika kijiji cha Chikoeti Masasi hapa. Kama mnavyoona nimeshika minofu imenona inatoa mafuta kweli kweli bwana. Mnajua bwana hii ni nini? Hii ni panya. Na leo sasa nipo hapa muweze kujua wanaandaa vipi, namna wanavyowatafuta na kadhalika. Karibuni sana muweze kufuatilia. Mtangazaji wako ni mimi Amina Ali. Karibuni sana. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, leo nipo katika kijiji cha Chikoeti na niko hapa kuzungumza na huyu bwana ambaye anafanya hizi shughuli, atuambie namna anavyowatafuta panya na waandaa vipi mpaka kufikia hii hatua. Karibu sana.
Asante.
Bwana, hiki ni kipindi chetu cha Nanyenje Manga na watu wa Nanyenje Manga wangependa sasa wasikie unawatafutia sehemu gani labda hawa panya.
Hawa panya nawatafutia porini, shambani, tunaenda kuwatega.
Yaani mnategaje hapo labda?
Tunatumia mitego ya kienyeji. Tunatega sehemu zilizopulika, wananasa.
Kupulika ndo nini?
Yaani kupulika mfano ni njia zile ambazo wale wadudu ambao wanamopitia.
Kwa mfano labda mashimo ya nyoka yale.
Kama mfano vile mashimo ya nyoka wale, sasa kuna mashimo yao original kwamba wanapoishi hawa.
Na ambao wanakaa hawa panya. Kwa hiyo hawa sio wa ndani.
Hawa si wa ndani, hawa ni wa nje.
Aha. Kwa hiyo mkishawatega pale hatua inayofuata.
Tushawatega, tushawaua, watu wanaofuata tunawababua kama jinsi unavyowaona hivi, rangi yao tofauti. Mwanzo walikuwa na manyoya, ila kwa sasa ile manyoya tumeyatoa, tumeweka mazingira namna hii.
Kwa hiyo mkishawababua hamuwaoshi ni hivi hivi?
Tukishawababua tunawaosha. Tushawaosha ndo tunawabanika kwenye hii miti yao. Na ndo tunawabanika.
Aha. Naona kama wana mafuta huwa mnawapakaza au ni mafuta yao wenyewe?
Hatu hapa hao wenyewe wanajitosheleza na mafuta sana.
Kumbe panya jamani ana mafuta. Mimi nilikuwa sijui.
Hadi raha. Oh, ni mtamu. Yaani ukionja roho inapenda.
Ukionja roho inapenda. Kwa hiyo na familia yako huwa mnakula kabisa.
Tunakula tunatumia.
Kwa hiyo yaani ukishawaandaa hivi kiasi gani labda unavouza?
Sisi kama kwetu huku, au mimi binafsi yangu, tunaweka 1 2 3 4 5 6 7 ni shilingi 1000.
1000. Kwa mtu ananunua kabisa mboga, ugali, wali.
Kama mbuzi tu yani.
Aise, na wateja wako wakubwa ni watu wa aina gani?
Ni watu wa kawaida tu.
Yaani sio kwamba wale watu wanywaji labda.
Wanywaji wapo, si wanywaji wapo, kwa sababu hii ni mboga tu ambayo watu wanaitumia.
Na haina shida kabisa.
Haina shida, haidhuru na haina madhara.
Haizuru kabisa.
Ingekuwa ina madhara ili bidi mimi mwenyewe binafsi yangu, kwa sababu ni mwindaji na hii kazi yangu, ilibidi niende hospitali nishapimwa.
Msikia mwenyewe anayeandaa panya mpaka wanafikia hii hatua. Mimi nataka ule kwanza nikuone.
Wow.
Anza na mmoja hapo tuone kwanza. Sasa kumbe wana nyama kabisa.
Wala mnofu mma.
Kwa hapo umewatia na chumvi nini kila kitu?
Hapa chumvi hamna.
Hamna chumvi.
Huyu mwenyewe binafsi yake anajitosheleza.
Kumbe
Maana huyu ana chumvi yake mwilini.
haihitaji kabisa kuweka chumvi.
Ukitia kwa sababu kutaka ladha. Wananoga.
Aise. Jamani niko Chikoeti hapa kama mnavyoona jamani, watu tunaendelea kuenjoy na kitoweo chetu pendwa kabisa. Karibuni sana jamani, msiache kufuatilia, nakosa hata la kusema. Kwa hiyo labda tangu ulipoanzia hii shughuli mpaka kufikia sasa hizi ni mafanikio gani labda ambayo wewe unayapata?
Mafanikio niliyopata, kuna baadhi ya vitu naweza kujiandaa, ni Mungu akanisaidia nikavipata. Hususani nimepata betri kutokea njia hii,
Na unaendesha familia yako pia kupitia hii familia, watoto wanasoma.
na watoto watatu kwa njia hii, na hii ndo kazi yangu.
Na wanasoma vizuri.
Na wanasoma, na mwingine la saba hii na mitihani kwa kibao ni mwaua kwa ajili nikasomeshe mwanangu.
Aise, labda kwa siku wastani wa panya ambao unakamata ni kiasi gani kwa siku?
Kwa siku 500.
Panya 500. Na ukija kuuza mpaka kuuza, yani ukimaliza faida yake
Faida napata.
unapata.
Yaani kiasi napata kwa sababu au 500 sidhani kama wote nitawatumia kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo kuna wengine lazima niweke nyumbani kwa ajili ya matumizi ya familia. Yaani kuna pointi nyingine ichukua kwa ajili ya kufanya biashara nipate kile ninachokipata.
Haya sasa. Sasa unawaambia nini watu wanaokutazama pale? Unawaambia nini kuhusu hiki kitoweo?
Mimi nasema tena karibuni sana katika hiki kitoweo. Hiki hakina haramu na hiki kimehalalishwa kwa sababu ingekuwa kina haramu sisi tusingekitumia. Akitumia mtu tayari kimehalalishwa kwa mtu yote akitumie endapo anachojisikia kutumia. Mimi na
Kwa hiyo kila alichoumba Mungu kinalia.
kinaliwa maana kina haramu. Kwa hiyo mimi nawakaribisheni kabisa. Tuje tule hii nyama ni mzuri.
Haya jamani, mmemsikia mwenyewe bwana muuzaji aka Baba Nandi hapa anakwambia panya sio haramu. Yeye anatumia na familia yake pia inatumia. Sasa bwana Mgumu, we ni mteja wa hiki kitoweo, si ndio?
Ndio.
Siku zote unanunua. Sasa mimi nataka uniambie ladha ya hiki kitoweo.
Hii bwana ladha ya panya au kitoweo wake sawa sawa na nyama kama tufanye ya mbuzi hivi.
Mbuzi.
Sababu huyu hapa kuna nyama humu kwenye mipaja humu. Steak steak hizi.
Kwa ana nyama kabisa.
Yeye ana nyama kabisa vizuri. Na mwenyewe tunamwona na mafuta. Na anapendeza vizuri. Yupo kwenye standard mzuri tu kama unavyomwangalia. Kwa hiyo ni mboga mzuri, lisho vizuri na tena wapi kijiji wapi na Nenje amesema. Kwa hiyo tunakaribisheni, hii mboga ni mzuri.
Kwa nawaambia nini watu wana Nyenjemanga wanaokutazama pale?
Susani kwamba naambia jamani, mboga mkiiona msitupe, muinunue. Tena hii fanya biashara uone yote. Yaani ingekuwa kama kuni sehemu ile mzuri kuna maboksi anatunzia vizuri. Hii biashara mzuri. Sababu hii hapa sawa na samaki.
Sawa na samaki.
Sawa na samaki tu. Kawaida tu. Kwa hiyo ni hiyo ni mboga. Tena kifano kama wewe ukiniambia nichukue na nichukue na nitafuna mpaka familia.
Haya, tafuna.
Asante. Haya ndio tunaanza mwanzo huu.
Ilo turela.
Hivi kwa kilugha huwa wanahitaji
Hao wanaitwa mavada.
mafala ndo mapanya na yeila
Mavada. Ya ila ndio hao hao. Yaani wao Viswahili vipo viwili lakini kwa kilugha Kimakonde, kilugha chetu Kimakua mavada.
hao. Kwa nataka kuniambia kwa kila siku unanunua kwa ajili ya mboga familia nyumbani.
Mboga na familia yangu tunakula vizuri tuko kutosha kama unavyotuona hivi supu.
Kwa siku unaweza kununua shilingi ngapi?
Sababu watoto wangu hapo wengi kwa siku shilingi 2000 wananitosha. Maana wanafikia ngapi 10 na 20, yani 20, 10, 1000, 10, 1000, 20. Sababu nikiwachukua nao si supu supu. Ipo pembeni pale.
Kwa hiyo ugali, wali, twende.
Yaani kila kitu.
Nice.
Yaani koboa ule nini? Hapo tunaenda. Unavyotuona hivi. Hadi raha. Unaonaje hapo wani?
Anavonoga hivyo.
Jamani, mambo ya yeila.
Hawa hapa.
Haya bwana, asante. Nashukuru nimezungumza naye. Sasa hapa nataka nimsikie na mteja wako mwingine naye. Mama, karibu hapa utuambie kuhusiana na yeila.
Uniletee chumvi, mimi sili bila chumvi.
Chumvi bale wewe.
Sitaelewa ladha.
Lete chumvi hiyo.
Kumbe hawana chumvi.
Hawana chumvi.
So amesema wana chumvi yake yenyewe.
Kuna wale wa manyoya ndio wanakuwa. Poa poa.
Kwa hiyo mama, nawe huwa unatumia
Mimi nawatumia hawa si mboga.
mboga
Mboga.
kwa siku unaweza kununua kiasi gani kwa ajili ya kujitosheleza na familia yako?
Nanunua shilingi 2000 mboga inatosha nyumbani. Mchana na jioni.
Aise. Sana msiache kutufuatilia jamani, kuna mengi sana ya kujifunza na kujionea. Kama mnavyoona hapa watu wanapiga zao minofu ya panya bila tatizo lolote.
Kama kawa.
Karibuni sana jamani.
Unakula nyama.